Kwani mumekosana bwana?
Yesu ni muweza.
Mumekosana kwani?
Yesu ni muweza.
Si niko na ng'ombe, sina kitu.
Ah, ni muweza. Ah, Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Hawa tushawazoea hawa.
Bwana Yesu asifiwe ndugu.
Amina.
Yesu asifiwe ndugu. Nakuona wewe lazima nikupe neno la Bwana. Yesu asifiwe ndugu.
Amen.
Ah, salimia mtumishi wa Mungu. Roho wa Mungu amenituma kwako bwana.
Unajua ndo nikusalimie. Ndo nikusalimie, lazima nitoe miwani, siwezi kusalimia na miwani.
Ah, najua neno linasema, njoo kwangu wale wote walio na mizigo mizito.
Ndio. Wewe yako umepeleka.
Ndio.
Tulia mwapendwa, sikiza neno la Bwana. Nimekuja niwasaidie. Mungu anaokoa.
Sasa niko na swali.
Mungu anaokoa. Swali gani? Uliza, mimi niko hapa nitakujibu.
Sasa niko na swali. Huyu pastor anashiriki kanisa gani?
Wacha mimi niende nikatishe.
Kanisa yake ni gani?
Nikatishe hiyo story.
Ah, ndugu yangu, mimi nimekuja, Roho wa Bwana amenituma.
Sasa wacha.
Wewe si tulikuwa naye kwa baa juzi.
Rikaposika papa.
Amina.
Yes, rikamoto.
Lakini wacha tukwambie tu kitu ya kwanza.
Ah, mimi usiniambie Roho wa Mungu.
Sasa sawa, neno utatupa.
Usipigane na Roho wa Mungu bwana, usipigane na Roho wa Mungu.
We pastor, pastor, pastor.
Hata yes, rikaposika masia
Ngoja
Pastor.
rika papa.
kwanza, ngoja kwanza.
Pastor.
Rika upako wa Bwana.
Haya,
Ngoja, tulia. Sasa.
Eh.
Wewe utanyamaza ama utanyamaza?
Haleluya. Haleluya Yesu.
Unajua jamaa juzi tulikuwa naye kwa baa.
Rikaposika papa.
Ni huyu ulikuwa unatuambia?
Tulikuwa na huyu jamaa kwa baa.
Kumbe wanakunywanga pombe.
Akikunywa Guinness.
Eh, lini umeanza kuomba ndugu?
We pastor, tunawajua.
Huyu alikuwa
Unaona anatoroka
Tunawajua.
malaya huyu.
sasa.
Tunawajua.
Kumbe ni washenzi tu hapa.
Wanakuja kukunywa kitu.
Toka hapa kabisa. Nitakufuata, nitakunyanyua baya sana.
Wewe umesota kuliko mimi.
Hapa pastor wanatufanyanga aje?
Sasa ametukujia na riga basha baka dada.
Hatujamsikiza, amekuja tena kuanza kuongea.
Unajua sisi tulikuwa tunaongelea kuhusu ule msichana wa Majoni. Siku hizi anatembea tu usiku, utampata usiku saa 8.
Wewe usiku ulikuwa wapi hiyo masaa?
Sasa mimi ni mwanaume, mimi nikitoka kunywa vitu zangu.
Kwani wewe mahali ulikuwa unatembea ni mchana?
Kwani pasta si binadamu?
No,
Unampata usiku.
Pasta si binadamu.
Wewe ulikuwa unatembea mchana?
pastor ni binadamu, lakini msichana wa Majoni alikuwa afanya nayo nini?
Eh. Eh.
Wewe na wewe
Wewe ulikuwa
Lakini ndugu, unaona ndugu?
ulikuwa wapi ukiona hiyo?
Alikuwa wapi?
Huyu ndugu huyu ni mbaya sana. Ndugu, mimi nikwambie tu ukweli.
Sasa nimefanya nini?
Eh?
Nimefanya nini?
Juzi juzi nilikupata na ndizi saa ngapi?
Wewe ni ndugu.
Saa 6 ya usiku.
Ndizi gani?
Huyu jamaa
Hey, ndizi
Ndizi gani?
saa 6 ya usiku.
anapelekea watoto wa jirani, unapelekea watoto wa jirani ndizi.
Sasa nilikuwa alikuwa amebeba ndizi mingi
Ndizi moja ama mbili?
Mkomba.
kwa hii inaitwa kwa lingori.
Huyu ni mwizi.
Unaona
Mkombe ya ndizi saa 6 usiku mkomba.
hii nini yenu ni mbaya sana.
Sasa niko na swali. Huyo mtu mwenye anasema hivyo na anaiba mahindi ya watu kila siku kwa shamba.
Hiyo maswali, hiyo maswali
Oh, na mnajuana kwa kilemba.
Jiulize tu. No.
Mnajuana.
Hatujuani kwa kilemba, mimi simjui.
Yes. Muokoke vijana, nawaambia muokoke.
Wewe umeokoka?
Hmm?
Wewe umeokoka?
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe umeokoka?
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu nipatie verse moja ya Biblia.
Sasa Proverbs chapter 3 verse 5 inasema kwamba believe in the Lord with all your heart and
Eh. Hiyo ni ukweli, hiyo ni Biblia kweli?
he will make your path straight.
Wewe unanienjoy wewe.
Siku enjoy, wewe niambie moja, wewe niambie moja.
Shinda hapo wewe.
Niambie moja.
Shinda hapo.
Bwana kutusumbua hapa ndio.